Mbinguni wako hapa jioni ya leo
For great miracles in your life tonight.
kwa ajili ya miujiza mkuu juu ya maisha yako jioni ya leo.
How many need God to touch you tonight?
Wangapi wangependa Mungu akawaguze jioni ya leo?
Give him praise and glory now.
Mpe sifa na utukufu sasa.
Hallelujah.
Haleluya!
I thank God for the leaders of Moi's Bridge,
Ninashukuru Mungu kwa viongozi wa Moi's Bridge
our coordinators,
na wale wote wamepangilia mkutano huu
and everyone that put this together.
na kila mmoja ambaye amesababisha hii ikatendeka,
But tonight is somebody's night.
ya kwamba jioni ya leo,
Tonight is somebody's night
kwa jioni ya leo ni usiku wa mtu,
that your tomorrow is going to be different.
ya kwamba kesho yako inaenda kubadilika.
Somebody tonight
Kuna mtu jioni ya leo
will see tomorrow that your body is healed
utaona kesho mwili wako umepona
because of the power of the Holy Ghost. Can you give God praise?
kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Mpatie Bwana sifa.
Once more, lift your hands and worship him.
Mara nyingine inua tu mkono wako na ukamwabudu
Oh, Lord, we bless you tonight.
Bwana. Tunakubariki jioni ya leo.
Come on, wave your hands at him tonight.
Mwabudu tu Bwana, mpungie mkono jioni ya leo.
Glory, glory, glory.
Utukufu, utukufu.
Every power of darkness must leave tonight
Kila nguvu za giza lazima ziondoke jioni ya leo, kwa sababu mfalme wa utukufu
because the King of Glory is pouring out of his Spirit.
anaachilia roho wake.
Can you praise tonight?
Ukampe sifa jioni ya leo.
I thank you for being here tonight.
Ninawashukuru kuwa hapa jioni ya leo.
I thank God for his promises tonight.
Ninashukuru Mungu kwa ahadi zake jioni ya leo.
My name is Martin Luther. I'm from the USA.
Jina langu ni Martin Luther, natoka kule Marekani.
I've been in Africa about 20 times.
Nimekuwa Afrika mara 20.
I thank God for the people of Africa
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Afrika
and your love for the Lord.
na upendo wenu kwa ajili ya Bwana.
I was riding this highway 2 years ago,
Nilikuwa katika barabara hii miaka 2 iliyopita
and I asked the driver, what is the name of this town?
na nikauliza dereva jina la mji huu ni gani,
He said, Moi's Bridge.
na akaniambia inaitwa Moi's Bridge.
I said, the Lord wants us to come to Moi's Bridge.
Nikamwambia Bwana, nataka tuje Moi's Bridge.
I'm glad to have come to Moi's Bridge.
Nina furaha kwa sababu nimekuja Moi's Bridge
And I'm excited about what God is doing in your life.
na ninafurahia kile ambacho Bwana anatenda maishani mwako.
Can you shout amen?
Sema amina.
The Bible says
Biblia inasema
in Luke, the 4th chapter
Luka 4
and the 18th verse,
mlango wa 18, Yesu akasema,
Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me to preach the gospel
Roho wa Bwana u juu yangu kuhubiri Injili kwa masikini,
to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted,
amenituma kuponya waliovunjika mioyo,
to preach deliverance to the captives,
kuhubiri kuwekwa huru kwa waliotiwa mateka
and recovering of sight to the blind,
na wakafinikwa na damu ya Yesu,
to set at liberty,
kutangaza uhuru, kupeana uhuru
to give freedom to them that are bruised,
kwa wale ambao wamefungwa,
to preach the acceptable year of the Lord.
ili wakatangaze wakahubiri Injili ya Bwana.
This is what Jesus came
Hii ndio kile ambacho
That he has paid for your healing.
ya kwamba yeye ameshalipia uponyaji wako.
I don't care what your doctor says.
Mimi hainijalishi kile ambacho daktari wako anasema.
I don't care how sick you are.
Haijalishi jinsi ambavyo wewe ni mgonjwa.
When Jesus went to the cross,
Wakati Yesu alienda msalabani,
it says, by his stripes we are healed.
alisema kwa mapigo yake sisi tumepona.
And I curse every disease tonight.
Na ninakemea kila ugonjwa jioni ya leo.
I curse every sickness tonight
Ninakemea kila magonjwa jioni ya leo.
and command it to leave this ground.
Ninaiamurisha kuondoka mahali hapa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I curse cancer tonight.
Ninakemea saratani jioni ya leo.
I command the tumors to dry up
Ninaiamurisha kukauka
and never come back again.
na isirudi tena.
Somebody is getting healed right now.
Kuna mtu anapokea uponyaji sasa hivi.
The Lord is healing your body right now.
Bwana anaponya mwili wako.
Why don't you lift your hands and thank him tonight?
Inua mikono yako na ukamshukuru jioni ya leo.
Woo! No matter how bad your heart has been broken,
Haijalishi moyo wako umevunjika njia gani,
Jesus will put it together again.
Yesu ataitengeneza tena.
Your husband might have broken.
Labda mume wako amekuvunja moyo,
Your wife might have broken.
labda mke wako amekuvunja moyo,
But I know a Savior
lakini ninajua mkombozi
that will make the hurt go away.
ambaye ataondoa machungu.
You can't lose your mind
Hautapoteza mawazo yako
because you're going to need it for tomorrow.
kwa sababu unahitaji kwa sababu ya kesho.
Can somebody give him praise?
Wacha mtu akampe sifa.
He sent me
Amenituma
to preach deliverance to the captives.
akuhubiria waliofungwa uhuru.
The devil tries to take a hold,
Shetani anajaribu kuwashikilia,
but because of what Jesus has done,
lakini kwa sababu ya kila Yesu ametenda,
the devil is defeated.
shetani ameshindwa.
The devil is a loser.
Shetani ameshindwa.
He lost at Calvary's cross,
Alipoteza pale Kalvari,
and he's got to leave your life tonight.
na lazima achilie maisha yako usiku wa leo.
Why don't you shout amen?
Sema amina.
Somebody said,
Kuna mtu akasema,
yeah, give me a microphone, somebody. We're getting ready to cast the devil out the microphone.
tunaenda kukemea hizi pepo ambazo ziko kwa Haleluya.
Hallelujah. Monitors down just a little bit. Somebody said
Hakuna mtu akasema
that the devil is on my back.
ya kwamba shetani yuko kwa mgongo yangu.
He doesn't belong on your back.
Yeye hastahili kuwa kwa mgongo wako.
He belongs under your feet.
Yeye anastahili kuwa chini ya miguu yako.
The Word of God says, behold, I give unto you power
Neno la Mungu lasema, tazama ninakupa nguvu
to tread on serpents and scorpions
kukanyaga nyoka na nge
and over all the power of the devil,
na kila nguvu za shetani, na hakuna kitu, hakuna kitu.
and nothing, nothing, somebody shout nothing,
Wacha mtu akasema hakuna kitu,
nothing by any means
hakuna kitu kwa njia yoyote ile itakuangamiza.
shall hurt you. Give God a crazy praise right now.
Mpe Bwana sifa na utukufu,
To set at liberty
kuwaweka huru.
them that are bruised.
Hakuna wengi.
I want you to know tonight
Ningependa ukajue jioni ya leo,
that whoever bruised your life,
yoyote ambaye aliumiza maisha yako,
you're free from it tonight.
uko huru jioni ya leo.
It shall never hold you again.
Haitaweza kukushikilia tena.
I know that I will hear Facebook messages
Anajua ninasikia habari za message
that will say the devil
ambayo imesemwa na shetani, ameenda,
has gone and my life is whole.
lakini maisha yangu iko sawa katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
And recovering of sight to the blind.
Tumefinikwa na damu ya Yesu.
Jesus came and gave you light.
Yesu alikuja na akakupa maisha.
He came and opened every blind eye.
Alikuja na akafungua kila minyororo.
And in 2023,
Na mwaka 2003
he's still opening blind eyes.
yeye bado pia anafungua njia zetu.
One time I was in darkness.
Wakati mmoja nilikuwa gizani,
I couldn't see how to live.
sikukuwa naona tumaini ya kuishi.
But when Jesus came,
Lakini wakati Yesu alikuja, mwangaza wangu ukakuja.
my light came. And now I can see how to live.
Na sasa naweza kuona jinsi ya kuishi.
Is it somebody tonight that want to come out of darkness tonight?
Kuna mtu jioni ya leo ambaye angependa kutoka kwa giza usiku wa leo?
Can I invite you tonight
Wacha nikakukaribisha jioni ya leo, ukakuja kwenye mwangaza
to come into the light of the Son of God in Jesus' name?
wa mwana wa Mungu katika jina la Yesu.
And he said
Na akasema,
to declare the favor of the Lord.
akatangaza neema ya Mungu.
You have God's favor
Uko na kibali cha Mungu Jioni ya leo.
tonight. God is not mad with us tonight.
Mungu hajakasirika nasi jioni ya leo.
He made the way
Yeye alitengeneza njia
that we could be forgiven
ili tukaweze kusamehewa
for all of our sin.
kwa ajili ya dhambi zetu zote.
Nobody
Hakuna mtu yeyote
is without sin.
ambaye ako na dhambi.
The Bible says, if you say you have no sin, you call the Father a liar.
Biblia inasema ukisema hauna dhambi unamwita Baba muongo,
And the wages of sin,
na gharama ya dhambi,
the payment of sin,
malipo ya dhambi
is death.
ni mauti.
One day,
Siku moja
for all who refuse to repent from sin
wale wote ambao walikataa kutubu dhambi zao,
will one day be separated from God
siku moja watatengwa kwa Mungu
for all eternity.
katika maisha yote ya umilele.
You may think you get away with sin
Au unaweza fikiria kwamba umeondoka kwa dhambi
because no one catches you.
kwa sababu hakuna mtu ambaye amekushika,
But God has an eye on you.
lakini Mungu ako na macho juu yako,
And everything that we do, he sees.
na kila kitu ambacho tunatenda yeye anaona.
And sin separates us from God.
Dhambi hututenganisha kwa Mungu,
But the gift of God
lakini karama ya Mungu ni maisha ya umilele.
is eternal life. In a few days from now,
Siku chache kutoka hapa
I'm getting back on a plane going back to America.
nitapanda kwa ndege na nikarejee Marekani.
I prayed to return to Africa many, many times.
Ninaomba kurejea Afrika mara nyingi nyingi sana,
But it may be some of you here
lakini labda wengine wenu hapa
that I might not ever see again.
ambao sitawahi kuwaona tena,
But I thank my God
lakini nashukuru Mungu wangu
that if you will receive what he's done,
kama utapokea kile ambacho ametenda,
one day we will meet on the streets of glory.
siku moja tutakutana kule Sayuni.
I will say, yeah, I remember you from Moi's Bridge, Kenya.
Nitasema ndio, ninakukumbuka pale Moi's Bridge, Kenya.
I see you made it.
Nimekuona umefaulu.
Hallelujah!
Haleluya!
The gift of God
Karama ya Mungu
is eternal life.
ni maisha ya umilele.
How many want eternal life tonight?
Wangapi wangependa maisha ya umilele jioni ya leo?
The Bible says God
Biblia inasema Mungu
showed his love for us,
alionyesha upendo wake juu yetu
that when we were yet sinners,
wakati bado tulikuwa watenda dhambi.
Christ died for us.
Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Jesus went to the cross
Yesu alienda pale msalabani
and he hung there from the 6th to the 9th hour.
na akasindikwa pale usiku wa
People picked at him.
Watu wakamtemea mate, watu wakamchekelea, watu wakamdhihaki,
They laughed at him. They mocked him. But he says, Father,
na akasema, Baba, wasamehe,
forgive them. They know not what they do.
hawajui kile ambacho wanatenda.
He could have come off the cross,
Angetoka pale msalabani,
but I'm glad he didn't.
lakini ninafurahi kwa sababu hakuweza kutoka pale.
He didn't come off the cross
Hakutoka pale msalabani
because he knew one night
kwa sababu alijua usiku mmoja
that Martin Luther Martin
ya kwamba Martin Luther
would be looking through the bars of a jail cell
atakuwa akitazamia pale korokoroni na atahitaji mkombozi.
and would need a savior. He knew that you and I
Alijua kwamba wewe na mimi tunahitaji mkombozi jioni ya leo.
would need a savior tonight. So he stayed
Kwa hivyo alibaki pale
until the sun refused to shine.
hata wakati jua ilikataa kuangaza.
The S-U-N
Kile ambacho kiko juu
could not shine
haingeweza kuangaza
because the S-O-N
kwa sababu yule aliye pale alikuwa anatukuzwa.
was being glorified. Hallelujah!
Haleluya!
And when he was buried
Na wakati alipozikwa
on the third day,
siku ya tatu,
the devil thought he had won.
shetani alifikiria yeye ameshinda.
I bet the devil went down to hell
Nafikiria kwamba hata shetani alienda kuzimu na akaanza kusherekea,
and started a party, waiting for Jesus to show up,
akiongoza kuongoja Yesu kuonekana, akisema ya kwamba nimekupata, nimekupata, nimekupata.
saying, I got him. I got him. I got him. But when Jesus showed up, he took the keys away from him
Lakini wakati Yesu alionekana, alichukua vifunguo kutoka kwake
and gave us the victory.
na akatupa ushindi.
Can somebody praise him tonight?
Wacha mtu akamsifu jioni ya leo.
He got up.
Akainuka.
Jesus got up.
Yesu akainuka.
Touch somebody and say, he got up.
Guza mtu ukamwambia ameinuka.
Tell he got up.
Ameinuka.
And because he got up,
Na kwa sababu aliinuka,
you can get up too.
wewe unaweza kuinuka pia.
Aren't you glad you can get up?
Je, una furaha kuwa hapo?
Woo! One day,
Siku moja
he shall appear,
yeye atakuja,
and the army of heavens will be with him.
na sijui ni wangapi watakuwa pamoja naye.
And if y'all don't mind me just imagining,
Wewe mimi tu kama nyinyi mfikiri, mimi nafikiri.
I want to be on one of the horses coming behind him.
Ningetaka kuwa nyuma yake ninapokuja.
Hallelujah.
Haleluya!
And tonight,
Na usiku wa leo,
if you want to experience the love of God,
kama ungependa kuhisi hiyo upendo wa Mungu,
if you want to tap in
kama ungetaka kuiguza
to what Jesus has already done,
kwa kile ambacho Yesu tayari ametenda, Biblia inasema
the Bible says, if you will confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised him from the dead, you shall be saved.
kama utakiri na kinywa chako ya kwamba Bwana ni Yesu Kristo na ukaamini ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, wewe utaokolewa.
I'm so glad he saved me.
Nina furaha kwa sababu yeye aliniokoa.
Aren't you glad?
Je, una furaha?
Bishop, aren't you glad he saved you?
Askofu, una furaha alikuokoa?
Sarah, aren't you glad he saved you?
Sara, wewe je, una furaha alikuokoa?
Hallelujah!
Haleluya!
I can see the blood running from Calvary,
Ninaona damu ikitiririka kutoka Kalvari
washing away sin
ikiosha dhambi zetu
from all over this grounds.
katika uwanja huu wote.
If you want to give your life to Jesus tonight,
Kama ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu jioni ya leo,
will you raise your hand where you are?
inua mkono wako mahali popote ulipo.
Raise them high.
Inua tu juu zaidi.
You ready to give your life to Jesus tonight?
Uko tayari kupeana maisha yako kwa Yesu jioni ya leo?
There are hands all over this place.
Kuna mikono kila mahali hapa.
I want you right now
Ningependa sasa hivi
to take the boldest step
ukachukue hatua ya ujasiri ambayo haujawahi kufanya maishani mwako, na ukatembea ukaje hapa kwenye haya madhabahu.
that you've ever made and walk to this altar. Somebody, as you begin to walk this way,
Anza kutembea njia hii.
God is going to set you free.
Mungu anaenda kukuweka huru.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we carry the children to this corner right here, please?
Tuweke watoto upande huu.
Come now.
Njoo sasa.
If you would like to give your life to the Lord, come now.
Kama ungependa kuokoka jioni ya leo, njoo.
There's room at the cross tonight.
Bado kuna nafasi pale msalabani.
Many have come, but there is still room for some.
Wengi wamekuja, lakini bado kuna nafasi kwa ajili ya wengine.
And all you got to do tonight is say, devil, it's over.
Kila unahitajika kufanya jioni ya leo, ambia shetani imekwisha.
I'm walking out of sin tonight, and I'm going on with Jesus.
Ninatoka kwa dhambi jioni ya leo na ninaenda na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. I'm so glad.
The next plea.
Ombi langu la pili ni hili.
Come on, it's plenty of space.
Endelea kuja, endelea kuja.
The next plea that I want to make,
Ombi langu la pili ambalo ningependa kuweka,
if you need to rededicate your life,
kama